Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid: Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil-iman an aminu bi rabbikum faamanna rabbana faghfir lana dhunubana وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. صدق الله العلي العظيم. Rabbana, ewe Bwana wetu, innana sami'na munadiya, hakika sisi tumesikia mwenye kulingana, tumemsikia mwenye kunadi, yunadi liliman, anawalingania watu kwenye imani, ana aminu birabbikum, kwamba muaminini Bwana wenu. Rabbana, ewe Bwana wetu, faghfir lana dhunubana, basi tusamehe madhambi yetu, wakaffir anna sayiatina, na utufutie maovu yetu, watawaffana ma'al abrar, na utuue pamoja na watu wema. Aya hii ni katika mjumuisho wa aya ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawasifu watu wanaosimama usiku, watu wanaosimama qiyamul layl, ya kwamba watu wanaosimama kisimamo cha usiku, ima wamesimama au wamekaa au wamejilaza ubavu, lakini wanamfikiria Mungu, wanafikiria Mungu alichokiumba, wanaifikiria dunia, lakini wananyanyua mikono kipindi hicho, wanamwambia Mwenyezi Mungu, ewe Bwana wetu, tusamehe madhambi yetu, tufutie makosa yetu, na Mungu ukituondoa duniani, basi tuue pamoja na wale wanaoitwa watu wema. Kwa hivyo aya hii iko katika kuwaelezea watu wanaosimama kisimamo cha usiku, na tumesema hadithi zilizopokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad, zilizopokelewa vile vile kupitia Ahlul Bait alayhimus salam. Tukitaka kuzizungumza kwa upana, basi kikao ni kipana mno, lakini tumeona tugusie tu juu juu kwa ufupi ili kuweza kutilia nguvu jambo hili, hususan katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na nimesema kwamba maulama wetu kwa kweli hawawaruhusu tulabul ilm kwenye mwezi mtukufu kuiacha swala ya qiyamul layl. Siku nyinginezo unaweza ukaacha, Lakini kwenye mwezi wa Ramadhani talibul ilmi haruhusiwi kuacha swala ya usiku. Na alhamdulillah tumeizungumza kwamba swala ya usiku ni rakaa 11, lakini ukiongeza rakaa 2 za kabla ya swala ya asubuhi zitakuwa rakaa 13. Na katika riwayat tumezungumza, riwaya ya kwanza inaielezea kwamba salatu laili sharaful mu'min, swala ya usiku ni swala inayomfanya anayeiswali awe sharifu, awe na hishma, awe na hadhi. Hadithi ya pili ni hadithi tuliyoisoma kwamba salatu laili inamfanya anayoiswali tubayidul wajh, inafanya uso unang'ara, uso unapendeza. Lakini hadithi ya tatu ya leo, riwayati zinatuambia kwamba salatu lail turithu sihhata albadani, swala ya usiku inasababisha uzima wa mwili, sihhata albadani. Watu wenye tabia ya kuamka saa 10 na baada ya kuamka saa 10 anatekeleza swala ya usiku, akashamaliza anaswali swala ya asubuhi, mtu huyo afya yake ni tofauti na mtu anayelala moja kwa moja mpaka saa 3 za asubuhi. Kwa hivyo kitendo tu cha kuamka hicho peke yake ni afya, na kitendo kile cha kurukui na kusujudi na kunyanyuka ni mazoezi ya kutosha kwenye mwili wa mwanadamu, ni mazoezi ya kutosha kwa mwili wa mwanadamu. Huenda ikawa ndiyo falsafa ya kwamba salatu lail turithu sihhata albadan, inasababisha mwili uwe na afya. Na mkirudi kwa wataalamu wa mazoezi, angalia watu wanaofanya mazoezi asubuhi, akiingia kazini, angalia nashat na uchangamfu aliyokuwa nao, angalia nashat na uchangamfu aliyokuwa nao. Na ndio uchangamfu wa mtu anayeamka saa 10 akapata rakaa zake 13 na swala ya asubuhi rakaa zake 15. Baada ya swala ya asubuhi akaanza harakati zake za kutafuta maisha. Utaona siku ile ulivyokuwa mchangamfu wa kazi. Na ndiyo falsafa na hekima ya mbora wa viumbe, mwanadamu aliyekamilika, kiumbe ambaye hajawahi kumkosea Mungu kwenye maisha yake, mtume ambaye hapana mtume baada yake yeye, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akasemaje? Akasema albarakatu fil bukuri, albarakatu fil bukuri. Baraka iko muda gani? Ukitaka ufanikiwe katika maisha ni taimu gani ambazo mambo yako yatakuwa mazuri? Ni albukuri, ni kile kitendo cha kuamka mapema.
Kitendo cha kuamka mapema. Kwa hiyo tendo la kuamka saa 10 ukaswali salatu laili yako rakaa zako 11, ukaswali rakaa 8 zako za salatu laili, ukaswali rakaa zako 2 za shafi'i, ukaswali rakaa yako 1 ya witri, ukaswali rakaa zako 2 kabla ya swala ya asubuhi, ambazo baadhi ya riwaya zinasema ni bora hata kuliko salatu laili, rakaa 2 kabla ya swala ya asubuhi. Masha Allah. Na mwenyewe Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad, alikuwa mwenyewe akimaliza kuziswali anajinyoosha, analala kidogo, akiweka ubavu wa kuume. Mwili unaole kiwiliwili kinakuwa kiko kibla, amelala kwa ubavu wa kuume, anasoma adhiya, anasoma dua. Na mwanafunzi wake amirun likulli lmuminin wa sayyidun lilwasiyin yasubu hadhihi lumma imamu lmashariqi walmagharib asadullahi lghalib sayyidi wa maulaya Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa Muhammad. Mwenyewe alikuwa akimaliza kuswali rakaa 2 kabla ya asubuhi, anasoma dua yake mashuhuri, duaa sabah. Wama adraka ma huwa duaa sabah. Allahumma ya man dalaa lisana sabahi binutqi taballujih wasarraha qita'a al-layli al-mudhlimi bighayahibi talajlujih wa atqana sun'a al-falaki ad-dawari fi maqadiri tabarrujih wa sha'sha'a diya'a ash-shamsi binuri ta'ajjujih ya man dalla ala dhatihi bidhatihi. Mwenyewe anakwenda mpaka mwisho kabisa wa dua ile, anasema maneno mazito: ilahi qalbi mahjub wa aqli maghlub wa hawai ghalib wa ta'ati qalil wa ma'siyati kathir. Haitaki salawatu hiyo. Ilahi qalbi mahjub, Mungu moyo wangu kwa sababu ya madhambi mengi ninayoyafanya umekuwa na hijabu, hauoni. Moyo hauoni hakika ya mambo. Moyo unapokuwa hauna hijab, unaona hakika ya mambo, unaona hakika ya vitu. Maulaya Jaafar bin Muhammadin as-Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi. Allahumma salli ala. Siku moja wako kwenye hija, mmoja katika wafuasi wake anamwambia Sayyidi wa Maulai, ma akthara alhajij, mwaka huu mahujaji ni wengi. Sikiliza labbaika zinapigwa hizo, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, talbia zinapigwa kwa nguvu. Imamu akamwangalia akamwambia, wama akthara dhajij, leo kuna fujo mno, leo ni fujo, tuna kelele. Kimbia Saidi wa Maulaya, vipi fujo na kelele? Akamba yote naona hamna kitu hapo. Unataka kuona hakika ya haya yanayojiri? Akaambia ndiyo. Akaambia njoo. Imamu akasema aliyoyasema, akampangusa uso. Alichokiona ni virozo na maajabu, ganazorwa gananyamumo. Alichokiona ni maajabu. Bwana yule ameona baadhi ya wanaozunguka Alkaaba ile Labbaik Allahumma, ni manguruwe, wengine ni mafisi, wengine sura mwanadamu, mkia wa tumbili, miguu ya panya. Salla ala Muhammad wa ali Muhammad. Ma akthara dhajij, ni fujo. Kwa hivyo Aliyun anamwomba Mungu, anamlilia Mungu, qalbi mahjub, moyo ukishafunguka unaona uhalisia wa mambo, unaona hakika ya mambo. Wanasema mwanawachuoni mkubwa aliandika tafsiru ya Al-Mizan, Al-Allama At-Tabatabai rahimahullah, wanasema darasani kwake alikuwa hawaangalii watu wake usoni hivi. Alikuwa darasani hata ukiingia hakuangalia, anaangalia chini, anasomesha tu. Maulana, salamun alaikum. Wa alaikumus salam, kaifa ahwalukum, inshallah bikhair. Sasa baadhi ya watu wanasema Al-Allama At-Tabatabai rahimahullah alikuwa anaona hakika ya mambo. Sasa wengine wamekaa mbele zake ni manguruwe, lakini sura ukiziona hapa nje ni sura za wanadamu. Mwenyezi Mungu inshallah atupe mwisho mwema, na Mwenyezi Mungu asitufedheheshe siku ya Kiyama, ikawa mbele za watu tunaonyeshwa hakika zetu, kumbe yule niliyekuwa namuona ni mcha Mungu, kumbe ni nguruwe. Juzi ni juzi tu, nimalizie kwa kisa hicho. Yuko mtu mmoja amenifuata, alikuwepo mzee mmoja khamsu salawat, khamsu salawat, na masha Allah akijulikana ni katika walimu au mashekhe wa kile kijiji. Huyu bwana juzi akaniita akanambia, shekhe, nimemuona mzee fulani amekuwa sokwe. Mzee amefariki miaka mingi iliyopita. Asema nimemuona ndoto imenijia mara tatu usingizini, naonyeshwa huyu mzee amekuwa kama vile sokwe, lakini ni mzee fulani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kwa kweli atujalie mwisho mwema. Salatu laili, ndugu zangu, moja ya faida zake inasababisha afya njema ya mwili. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma adkhil ala ahli alquburi surur. Allahumma adkhil ala ahli alquburi surur. Allahumma aghni kulla faqir. Allahumma ashbi' kulla ja'i'. Allahumma aksu kulla uryan. Allahumma aqdi dayna kulli madin birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a as-salawat.